Mm.
Kwangu mimi nakushukuru tu kulingana vile nakuona, unakaa mpole, unakaa uko na sura mzuri, unapendeza.
Mm.
And by the way, una mwanaume, are you married?
I'm not married.
Watoto?
Watoto niko nayo wawili hivi.
Okay.
Mm.
Unafanya kazi gani huu mji wa Nairobi?
Mimi? Mi nafanya kazi ya security.
Oh, nyinyi ndio mnachunga watu.
Si kuchunga watu, tunalinda, tunalinda.
Eh. Oh.
Mm.
Mbona unajua kitu mzuri haipatikani kwa urahisi.
Hiyo ni ukweli.
Ukitaka utajiri lazima utafanya kazi, ukitaka mali kwa boma lazima utafanya kazi.
Mm. Mm.
Ya, pia ukitaka watoto wazuri lazima ufanye kazi, sio?
Si ndio?
Ya, so ninaamini kwa moyo wangu kwamba kila kitu mzuri inatokana na bidii.
Mm. Mm.
So mimi nakutamani na kwa moyo wangu kabisa ningependa karibu karibu tukule.
Mhm. Oh, asante. Hata wewe.
Ningependa labda kama ikiwezekana tuoane tuwe mabibi, tujenge familia, tuzae watoto, mapenzi yashike.
Mm. Nimeshukuru.
Mm.
Nimeshukuru, lakini hata mimi natamani mwanaume lakini si kama wewe hivi. Na hapana, uko tu sawa, lakini mimi my choice yangu nilitamani mtu brown.
Nina sura mbaya? Eh. Mhm.
Umeokoka?
Kila mtu anajua Mungu.
Hapana, si kila mtu anajua Mungu.
Mm.
Unaendanga church gani?
Mm. Nafikiria ukinipa muda naweza kujibu hilo, lakini kwa sasa ningependa sana kujua kama tunaweza patana, tukakubaliana.
Mm.
Kwa maana kuna mengine naweza shindwa kukueleza kama kabisa sijajua moyo wako ni upi kwangu, lakini ili mradi ukiniambia kabisa umenipenda na tunaweza ishi pamoja, basi bila shaka hizi vitu zingine zitafuata tu, maana haitakuwa tatizo kwangu kukueleza kwamba ni kanisa ipi ninaenda, nimeokoka, nina miradi hii na mipango kadha wa kadha.
Alafu nikuulize, wewe unafanya kazi gani?
Mm. Mimi mfanya biashara tu hapa Nairobi, tunachukua vitu toka pale tukitembeza na tukisupply kwa maduka na vitu kadhaa kama hizo.
Mm. Mhm.
Mm.
Sasa swali yangu hujajibu, nilikuuliza kama umeokoka.
Mm. Sijui ni kujibu namna gani. Nampenda Mungu.
Unapenda Mungu lakini hujaokoka.
Nampenda Mungu. Mm?
Hujaokoka.
Nimeokoka.
Umeokoka.
Mm. Hapo ndio kuna shida.
Hapana, ni swali tu.
Mm? Oh.
Mm.
Asante lakini.
Mm.
Kwenu wewe ndio mkubwa ama mdogo?
Mimi, kwetu mimi second born.
Oh, asante.
Mm.
Na una mipango gani lakini?
Mimi sahii nalinda tu watoto wangu, mi nafanya tu kazi ya security, tafutia watoto wangu vile watasoma, vile wanaenda shule.
Mm. Mm-hmm.
Eh.
Hiyo ni muhimu lakini.
Mm.
Karibu sana. Nikumbushe jina tena, sijui kwa nini nasahau jina lako mara kwa mara.
Kwa nini
Na najua ukinipenda sitasahau. Najua nasahau kwa sababu hujaniambia hakika ya moyo wako.
mimi natamani mwanaume lakini si kama hiyo wewe.
Mm.
Nilikwambia mi napenda mtu brown, tall, yule anapenda Mungu.
Mm. Mm.
Mm.
Okay.
Mm.
Si vibaya lakini sometimes mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Unaweza kuwa una matarajio yako, kuna vitu unapenda kwa maisha, mwanaume wa aina fulani, lakini wakati mwingine Mungu ana mpango tofauti kabisa. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
So sometimes unakuwa mwepesi tu wa kuitika, alafu na mambo mengine yanafuata baadaye, kwa sababu unaweza pata mtu mrefu mweupe, ana pesa, anaendesha gari na kumbe ni matatizo. Unaweza kutana na mtu ana slippers, shati moja, longi moja, na kumbe ndio mtu ambaye atakupatia future.
Hapa?
Mtu mzuri, atakulea vizuri, atakupa unachotaka.
Hapana. Hapana.
So nakuomba tufanye hivi, tusiende mambo mengi, kwa sababu kuna mengi nataka tuongee. Nakuomba tu, je, unaweza nipenda?
Sijakupenda sababu we si lile nilikuwa nataka.
Mm.
Mm.
Sasa unataka nifanyeje? Niende nikaoge, niende kwenye bahari ya Hindi nikaogelee nikawe mweupe? Ama watu weusi utaoa?
Hapana. Hapana.
Mm. Watu weusi utaoa? Mm? Nikaenda nikaoge maji kule bahari Hindi.
Hapana.
Mm. Tatizo ni nini?
Nilikuuliza umeokoka?
Yes, nimekujibu hilo.
Na nilikuuliza unaishi kwa church gani? Unaendanga church gani kuomba?
Pale kanisani.
Kanisani ni gani?
Hebu nikuulize.
Alafu swali ya pili, wazazi wako wako ama walikufa?
Hebu nikuulize. Kwa nini unauliza kanisa? Kwa nini unauliza kanisa?
Kanisa.
Kula kula. Chakula kisipoe.
Nauliza sababu nataka nijue kama we ni mtu wa Mungu. Sababu naona wanaume wengi ukienda kukaa nao hawajaokoka, wanasumbuana. Mwingine ni mlevi, wengine wanatumia hizi mabangi na nini. Sasa mi nataka yule mtu anaweza nisaidia kulea hawa watoto wangu wawili.
Sasa utaamini mtu namna gani tu kwa siku moja tu halafu unataka kuambia naenda kanisa fulani nini? Je, akikudanganya?
Hapana, bado hiyo ni swali tu ya kwanza, bado swali zingine zinakuja. Alafu kitu ya kwanza ya pili tena nilisahau kuuliza, wewe uko na mwaka ngapi?
Ni vizuri mwanaume kusema miaka?
Ndio.
Mwanaume ni kuwajibika, sio miaka.
Ni miaka
Sawa, na miaka 38.
38. Sasa hapo ni mimi nimekutoa nje, sababu mimi nilikuwa nataka mtu ule ako mature enough, lakini bado wewe uko chini kidogo.